Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Tahadathna fi al-jalsati al-madhiya an tarbiyati al-usrati, tarbiyata imanin birrusuli alayhim wassalatu wassalam. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tulizungumza katika darsa iliyotangulia kuhusu malezi ya kuilea familia juu ya swala zima la kumuamini na kuamini mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukazungumzia nini makusudio ya kuamini, ni tasdiquhum bi annahum rasulullah, na kuwakubali ya kwamba wao ni mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna ma ja'u bihi haqqun min 'indillah, na yale yote ambayo wamekuja nayo mitume hao basi ni haki itokanayo na Mola wao subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile ni wajibu kwa kila mwenye kuwa na ulezi katika family an yurabbi usratahu ala ittiba'i sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Ni lazima vile vile kwa mlezi katika familia yake awalee watu wake malezi ya kufuata sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, lianna al-imana yaqtadhi ittiba'a man nu'minu bihi wa huwa rasuluna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam fi hadha as-sadad alladhi nahnu fihi, kwa sababu kuamini mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kunapelekea pia kuwajibika kumfuata mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, lianna al-ittibaa juz'un min natijati al-iman as-sahih, sababu kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam ni sehemu katika kuonyesha usahihi wa maana ya imani. Walidhalika qala subhanahu wa ta'ala linabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam an yu'lina fi ummatihi biqawlihi qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Kutokana na hayo aliamrishwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam atangaze kwa wazi kabisa katika umma kwa kuambia kwamba ikiwa nyinyi, in kuntum, yani mukiwa nyinyi, tuhibbuna Allah, mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi fattabi'uni, nifuateni, yuhibbukum Allah, atakupendeni Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan mahabbatu rasuli alayhi salatu wasalam binatijatun wa atharun min athari al-iman sahihi billahi ta'ala, mapenzi ya kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam ni sehemu katika natija au matokeo sahihi ya amali iliyokuwa njema katika imani, yani imani iliyokuwa njema sahihi inazaa matunda ya kuleta amali njema vile vile. ويجب أيضا أن نعلم بأن حاجة الناس إلى الرسل أكثر وأشد من حاجتهم إلى الطعام والشراب. Na pia tufahamu ya kuwa hakika mahitaji yetu sisi ya kuhitajia kuwa na mitume alayhi wassalatu wasalam basi ni mahitaji muhimu sana kulikoni mahitaji ya watu ya chakula na kinywaji. Limadha? Kwa sababu gani hivyo? Lianna hayata an-nufusi wal-qulubi aula min hayati al-ajsami, kwa sababu uhai wa roho au nafsi, mioyo kuna uhai, hilo ni jambo bora zaidi la muhimu kuliko hata uhai wa mwili, sababu Allah subhanahu wa ta'ala si wa kiyama hamlipi mtu kwa sababu ya uzuri wa mwili wake, wala bikibari jismihi, wala kwa ukubwa wa mwili wake, wala bihusni jamali wa jamali suratihi, wala si kwa uzuri wa sura yake na maumbile yake, bali Allah subhanahu wa ta'ala kama jaa fi hadithi, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah subhanahu wa ta'ala hatazami sura zenu na mili yenu, bali anatazama kutoka kwetu sisi zile nyoyo zetu zilivyo, na amali zilivyo. Al-amalu salihu wal qalbu salihu huwa al-muhimu fi mukafaati al-abdi wa mujazatihi yawm al-qiyama. Swala la moyo kuwa umesalimika na pia amali njema kupatikana vile vile, hayo ndio mambo makubwa ambayo Yanatazamwa, ndio misingi mikubwa ya kupata malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa uzuri wa sura wala ubora maumbile, bali ni katika uzuri wa amali na uzuri wa nia, makusudio ya kufanya toa ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini mitume wawe ni muhimu sana kuliko ni vitu vyote hivyo? Lianna Allah Subhanahu wa Ta'ala ja'ala ar-rusula wasaita bainahu wa baina khalqihi fi ta'rifihim billah wama yanfa'uhum wama yadhurruhum. Kwa sababu mitume hawa alayhi salatu wasalam, Allahu azza wa jal amewajalia na kuwafanya mitume hao wakawa wao ndio viunganishi vya kuunganisha baina mja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mitume hao ndio wale ambao kazi yao kubwa ni taarifu nasi bi khaliqihim, kuwafundisha watu na kuwajulisha wakaweza kumfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala muumba wao. Vile vile yuarifuna nasa ma yadhurruhum wama yanfa'uhum min aqwalin wa af'alin wa ashya. Na vile vile mitume hao wanafundisha watu mambo ambayo kuwajulisha, maana mambo yale ambayo haya yanawadhuru, haya yanawafaa wao vile vile, kunafundisha ilikuwa ni mazuri ili wayafanye, na mabaya wanafundishwa ili wayawache, kwa maana wayajue ili wayawache. Kwa hivyo bila shaka hao mitume ni bora mno kwa kuwa wanamuokoa mtu kutokana na madhara makubwa ya kidunia na pia akhira. Wa fi tafsili ash-shara'i wal amri wan nahyi wal ibaha, na vile vile mitume hao wanakuja kufasiri, wanakuja kuweka wazi bayana ayana, kuweka wazi kabisa sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuzifafanua na kuzichambua na kuzifahamisha kwa watu, wakaweza kujua watu hao ipi ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lipi ni katazo la Allah Subhanahu wa Ta'ala, au na lipi limehalalishwa na Allah, upate kujua yapi ya lazima kuyafanya na yapi ambayo ni ya lazima kuyawasha, na pia yapi ambayo yanahalalika kuyafanya lakini si lazima wala si katika yaliyokatazwa. Yote hayo tunajua kupitia mitume wetu na mtume wetu haswa katika ummati huu ambaye ni Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Mitume hao vile vile wanakuja kubainisha, kuweka wazi wa bayan ma yuhibbu Allah ta'ala wa yardahu min a'malin wa ma yakrahuhu. Vile vile wanafundisha yale yote ambayo, mambo ambayo yote anayapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na anakuwa radhi nayo, na vile vile mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hayapendi bali anayachukia. Yote hayo mitume hao wanafahamisha watu. Idhan fala sabila ila ma'rifati dhalika illa min jihati ar-rusuli, hakuna njia yote ya kuweza kuyajua yote hayo yalikuwa ni ya wajib, ya haramu, yalikuwa halali. Hakuna njia yote ya kuyajua hayo yote isipokuwa ni kwa njia ya kuletewa mitume. Fa innal aqla la yahtadi ila tafsili hadhihi al-umuri, hakika akili ilivyo peke yake haiwezi kuelekea na kuongoka ikaweza kujua uchambuzi wa mambo yote hayo kwa nafsi yake mwenyewe. Yani mtu mwenyewe kwa akili yake hawezi akajua lipi haramu, lipi halali, lipi liloamrishwa kwa akili yake, hata ingekuwa akili yake inafahamu na kudiriki mambo kiasi gani. Bila ya mtume la yumkinu ma'rifatu shar'i illa an tariqi ar-rasuli alayhi salatu wassalam. Hatuwezi kujua sheria ya Allah subhanahu isipokuwa kupitia mitume au mtume wetu huu katika umma ambaye ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa in kana qad yudriku wajha ad-darurati wa ilayha au ilayha min haythu al-jumla. Na vile vile japokuwa mtu anataka kujua kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kujua kuwepo sheria, maamrisho, makatazo, lakini hataweza kujua kwamba lipi limekatazwa. Bila shaka kila mmoja anajua umuhimu wa kuwepo sheria. Binadamu wangeachwa kama katika hali ya kuwa na uhuru wa kufanya wafanyavyo, basi dunia hii ingeharibika mara moja. Na lau ingelikuwa haki inafuata watu na sio watu wanafuata haki, ingelikuwa haki inafuata watu watakavyo, basi pangeharibika kila kitu katika ardhi na katika mbingu. Alisema Allah subhanahu wa ta'ala, walau ittaba'a al-haqqu ahwa'ahum lafasadat as-samawati wal-ardu wa man fihin. Lau kama ingelikuwa haki, ile haki ingelikuwa inafuata matamanio ya watu ya nafsi zao, basi vingeharibika vyote katika mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake na baina yake, vingeharibika vyote. Lakini haki inafuatwa. Alhaqu yuttaba'u wa la yattabi', haki inafuatwa na wala haifuati. Haki haifuati mtu anavyotaka, Bali mtu anatakiwa afuate haki inavyotaka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qulil haqqu min rabbikum, nasema haki inatokana na Mola wenu. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, mwenye kutaka na amini, mwenye kutaka na kufuru, lakini haki inatokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuna dharura kubwa ya kuweko mitume na kufuata sheria vile vile ambazo nazo mitume hao, kwa sababu mitume hawatamki matamanio yao, kama ilivyokuwa ameambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kusifiwa katika Qur'ani tukufu aliposema Allah Subhanahu katika sura Taha, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, wala hatamki kwa matamanio yake, yani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in huwa, haikuwa ilo tamkalo isipokuwa wahyun, ni wahi, ni ufunuo maalumu, ilmu maalumu, yuha, amepewa wahi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha al-aba wal ummahat al-murabbun al-murabbiyat, enyi wazee wa kiume walezi, na pia enyi wanawake ambao ni walezi vile vile. Hajatul ibadi ila risalati a'zamu bikathirin min hajati al-maridhi ila tabibi, vile vile mahitaji ya watu waja kuhitaji kupata sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mitume hao, haja hiyo ya kutaka kupata mitume ni a'zamu, ni kubwa zaidi, min hajati al-maridhi ila tabibi, kulikoni yale matashi au kutaka au haja ya mgonjwa na daktari. Yani mgonjwa maradhi ya mwili, maradhul ajsami, maradhi ya mwili, yule mgonjwa anapohitaji daktari apate kumtibu maradhi yake, basi haja yake pia hiyo ni ndogo, haifikii kama uzito wa haja ya mtu kutaka kupata sheria kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haja zetu sisi kwa mitume ni kubwa zaidi kulikoni anavyohitajia mtu mgonjwa kupata daktari wa kumtibu maradhi yake. Fa inna ghayata ma yahsulu bi'adami wujudi tabibin tadharruru albadani, kwa sababu kubwa linalopelekea kupatikana baada ya kuwa daktari amekosekana kumtibu mgonjwa, madhara yake ni kupata madhara ya mwili, kwa maana mwili utazidi kuumwa, maradhi yatabakia pale pale au yataongezeka kwa kuwa daktari amekosekana wa kutibu maradhi hayo ya mwili. Walladhi yahsulu min adami risalati tadharruru alqulubi, na yanatokezea ikiwa hakupatikana sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala au hakupatikana mtume katika umma. Ikiwa mtume hakuna katika umma, basi madhara yale kukosekana mtume yatakuwa ni madhara ya nyoyo kwanza, nyoyo kabla ya mili, zile nyoyo zenyewe zitakuwa ni maradhi makubwa mno. Wala baqaa li ahli al-ardhi illa ma damat atharu risalati mawjudatan fihim, na wala hakuna faida yoyote wala kubakia kwa watu katika ardhi hii ikiwa zile athari za mitume hazikuwepo, kwa maana zile au mwongozo wa mitume ikiwa haupo, basi hakuna faida yoyote binadamu kubakia katika ardhi hii hali ya kuwa yeye hana mwongozo wa kumwongoza mtu huyo aweze kujua kaifa yaabudu rabbahu, vipi muabudu Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kaifa yaishu ma'a nafsihi, vipi aishi na nafsi yake mwenyewe, wa kaifa yaishu ma ghairihi minan nasi wadawabi walhasharati wa ghairiha, na vipi aweze kuishi yeye mwenyewe pia na watu wengine, na pia atakuishi na wanyama na wadudu na vinginevyo. Fa idha dhahabat atharu risala min al-ardi aqama Allahu al-qiyama, zikiondoka athari sasa, athari za mitume na sheria zikiondoka pale katika ulimwengu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atasimamisha kiyama, kwa sababu hakuna tena faida ya kuishi watu katika uhai ambao baada ya hapo wanakuwa wao hawajui sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala wala hawajui mwabudu vipi Mola wao. Hiyo itakuwa ni madhara makubwa sana, itabidi kiyama kisimamishwe ikiwa hakuna kitu kama kile. Na bila shaka kama ni risala ipo na sheria zipo, ndio maana Allah atuachia yote hayo, ni kama vile ujumbe tuweze kuwa si makhalifa wa sheria za Allah katika ardhi kwa.